Adela,
Mm.
Okay,
hebu turudi hapa nyuma ambako Baba Levo anazungumza akishaanza kujenga hospitali, barabara.
Mm. Mm. Mm.
Kwani anayeleta maendeleo kwa wananchi ni serikali, ni chama?
Ni chama.
Kivipi? Chama ndio kinaongoza
Sasa kweli.
Ni serikali ni chama?
Okay. Ni chama, nitakuelewesha Adela. Mnajua nyinyi hamjajua.
Kwa sababu chama ndo kinaiongoza serikali.
Chama, serikali iliyopo madarakani wakati inaomba ridhaa ilikuwa inanadi ilani ya chama. Ilani ya chama inaelekeza kwamba mkitupa miaka 5 ya kuongoza nchi yenu au nchi yetu ya Tanzania, chama chetu kimeplani kufanya kadha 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 wa kadha. Kwa baada ya hapo kinachokuja ukiwapa serikali, kwa chama kinaenda kusimamia ile ilani yake ambayo waliombea ridhaa kwa wananchi. Kwa chama kazi yake ni kuulinda, na ndio maana nilikwambia katibu mwenezi ni cheo kikubwa kuliko cheo alichokuwa nacho mkuu wa mkoa wakati ni mkuu wa mkoa, ni cheo kikubwa kuzidi wa cheo alichonacho waziri, kwa sababu katibu mwenezi ana uwezo wa kumwambia waziri au kwenda kumwajibisha waziri kwenye chama.
Wakati akiwa mkuu wa mkoa, yes. Na amezungumza.
Na katika sheria za nchi yetu, kama hauna chama hauwezi kuwa kiongozi. Kama hauna chama hauwezi kuwa kiongozi wa kisiasa.
Mm.
kuna kitu kimoja tu, kuna kitu kimoja tu.
Mm.
Chama ndio kimeenda kutengeneza serikali.
Yeah.
Yes.
Lakini serikali inawajibika kwa wananchi.
Mm.
Yes.
Mwenye jukumu la kuwaletea wananchi maendeleo ni serikali.
Yes.
Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, ndio maana Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wa chama chake cha Mapinduzi.
Yeah.
Kuna vikao vya chama na vikao vya serikali.
Yes. Yes.
Mm.
Yaani jukumu la kupeleka shule hapa ni jukumu la serikali ambaye bosi wake ni chama huko.
Chama, yes.
Yes.
Kwa hiyo anayewajibika moja kwa moja kwa wananchi ni serikali,
Ni serikali.
Yes. Na sasa anayeadhibiwa sasa, anayeadhibiwa
sio chama. Ndio maana tuna viongozi wa serikali ambao hawatokani na Chama cha Mapinduzi.
kama kiongozi asipoyatenda yale ambayo yaliahidiwa kwa wananchi, kinachokuja kuadhibiwa sio yeye, kinakuja kuadhibiwa ni chama.
Chama, yes.
Kwa hiyo lazima maendeleo ya nchi yetu lazima yawe yanaakisiwa na chama ambacho kiko madarakani. Sijui kama unanielewa Adela. Akifanya vitu vya hovyo, ndio maana waziri akifanya vitu vya hovyo, chama kinakuja, bwana tuondoleni huu waziri.
Mimi nadhani kuna mwingiliano kidogo.
Yeah, na mimi nimeona.
Yeah.
Kuna mwingiliano kwenye majukumu.
Mm. Mm.
Yeah.
Waziri anajenga barabara, yuko anasimamia kule, anapelekeshana na wakandarasi.
Ndio. Ndio.
Anatokea katibu wa chama, katibu wa itikadi na uenezi, au mwenyekiti au makamu mwenyekiti
Yeah.
Mm.
au mjumbe wa NEC, yuko naye kwenye ile barabara.
Yeah.
Waziri, mbona hii barabara, unanielewa?
Yeah.
Inawezekana hiyo?
Mimi
Yes. Inawezekana.
Kweli?
I thought mambo ya chama na kumwajibisha waziri wao yanabakia chamani.
Yeah.
Mm.
Waziri anafanya kazi ya serikali huku, anawajibika kwa wananchi.
Mm. Anawajibishwa na serikali.
Yes.
Sasa wakienda kwenye chama ndio watakaa chini waulizane, bwana vipi, mbona tulikuwa kule kwenye maji na hatuoni kama wananchi wana maji?
Hapana.
Lakini ukisema ni mkandarasi umempeleka site, katibu wa chama anakwenda kukagua,
Eh. Yeah.
Waziri.
waziri anakwenda kukagua yani.
Yeah.
Sasa okay, tumtoe basi waziri abaki katibu.
Nitakuelewesha, ndio maana nilikwambia katibu wa chama au makamu mwenyekiti au katibu mwenezi wa chama anakwenda kukagua ile miradi, kuangalia, anarudi kwenye kile kitu kinaitwa ilani yao, kile ambacho tuliplan kifanyike Nzega kwenye chama chetu kinafanyika. Okay, kinafanyika kwa ubora gani? Umeelewa vizuri?
Mm-hmm.
Mwenyekiti wa chama au makamu mwenyekiti wa chama anao uwezo wa kufika sehemu akaona vitu viko vya hovyo na akamwamuru waziri kupitia chama chake, yes, kwamba sasa akawaahidi kabisa wale wananchi, naenda kumwambia waziri aje amalize hili mara moja.
Mm. Kupitia chama. Ehe.
Sasa ngoja
Sijui kama unanielewa, kwa
Waziri
nikwambie.
sababu waziri anawajibika kwenye kwa sababu waziri ameteuliwa na rais wa nchi, sawa.
anawajibika kwa nani? Na rais, ndio.
Kwa waziri kiuhalisia, kuna baraza lao la mawaziri, lakini kiuhalisia rais ndio ambaye ndo tunasema ndo mkubwa wa mwisho.
Mm. Yes.
Lakini hawa mawaziri na pamoja na rais wetu tulionaye bado anawajibika kwenye nini? Kwenye chama.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.